Nasikia tarehe 9 mwezi wa 9, yani Disemba, mwezi ujao tu, mwezi unaoanza kesho tu, tarehe 9 ni maandamano, maandamano ya amani. Lakini je, niulize, umeshawahi ona maandamano ya amani Afrika kweli? Ni wapi ambapo umeshawahi sikia maandamano makubwa ya amani? Wapi? Wapi? Hakunaga maandamano ya amani. Mimi sijawahi ona maandamano makubwa ya amani. Kwa sababu gani hakuna maandamano ya amani? Hayafanyikagi maandamano ya amani. Kweli malengo yanaweza kuwa mazuri, malengo yanaweza kuwa mazuri, ajenda nzuri, kila kitu kimepangiliwa vizuri, lakini ndani ya maandamano siku hiyo wahuni ndio wanapata fursa nzuri ya kufanya uhuni wao. Ndani ya maandamano lazima sasa wahuni wajiingize kwenye maandamano. Gari atachomwa, mali zitachomwa, zitaibiwa, mali zitaibiwa. Sasa niulize, polisi akiona mali inachomwa, vitu vinaharibiwa, mali inaibwa, atafanya nini? Niulize. Hapo ndipo sasa maandamano huharibikaga. Kwa nini? Polisi atafanya kazi yake. Lazima atafanya kazi yake. Sasa yale maandamano yatabadilika sasa kuwa maandamano ya fujo, kukimbizana huku na kule. Tayari ndio sasa utasikia vifo. Ukiweza jiepushe na maandamano. Ukiweza jiepushe na maandamano. Jiepushe na maandamano. Hakuna maandamano ya amani Afrika, sijawahi ona. Wahuni ni wengi. Siku ya maandamano ndio siku wanaojitokeza. Ndio siku wanaojitokeza sasa. Wanajiingiza kwenye maandamano. Wanaharibu. Kwa hiyo vijana, chunga maisha. Vijana, chunga maisha. Achaneni na maandamano. Zipo njia nzuri tu za kuwakilisha hoja, za kuwakilisha malalamiko, bila kupitia maandamano.